Tunaongelea ukandamizaji wa pepo ni nini? Ukandamizaji wa pepo ni nini? Na tushaongea mambo mengi sana, na nafikiri hataweza kuyarejea kwa sababu tayari tumekuwa na vipindi vitatu vimeshapita. Andiko tu la kwanza ambalo tutalitumia tena leo ni Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Ninatumai umefika pale, na kama umefika, ningependa usome andiko hilo, Matendo 10:38. Tusome kanisa zima kama tumefika. 1, 3, twende. Ndio. Jinsi Mungu alivyomtia nini? Mafuta. Sasa nilikuwa nataka msome mtoe sauti. Sasa hiyo mnayosoma hiyo wana wa Mungu. Twende kwa nguvu. Akiponya wote walioonewa na nani? Wote walio. Kwa hiyo sentensi inaonyesha wapo watu wengi wameonewa na nani? Na Ibilisi. Na kuna uonezi kwa sehemu kubwa sana kwenye maisha ya watu unaofanywa na nguvu za giza. Uonezi wa nguvu za giza umesababisha uharibifu mwingi kwenye maisha ya watu na magonjwa na maradhi mengi. Ukandamizwaji ama ukandamizaji wa pepo umesababisha maradhi mengi kwenye maisha ya watu na magonjwa na uharibifu mwingi sana. Mwingi sana. Ukienda katika taaluma ya udaktari, madaktari watakuambia vyanzo vya magonjwa kwa wanadamu sehemu kubwa ni viwili tu. Sehemu ya kwanza, magonjwa yanaweza kusababishwa na bakteria. Bakteria wanaweza kusababisha magonjwa, na ndio maana utaona hospitali ukisema unaugua, wanavyo vipimo vya kupima hao bakteria. Najua hivyo. Lakini sehemu ya pili wanasema madaktari, magonjwa yanaweza kusababishwa na virus. Kwa hiyo kuna magonjwa ya bakteria ambayo madaktari wengi wanayamudu, lakini kuna magonjwa yanayosababishwa na virus ambayo madaktari wengi wanacheza.
Bwana asifiwe sana. Kama ilivyo madaktari wengi wanapata shida sana kupata ufumbuzi wa magonjwa ya akili. Madaktari bingwa watakwambia magonjwa ya akili yanasumbua sana. Bwana asifiwe sana. Na hata tiba yake inasumbua kweli kweli. Sasa ningependa niwaambieni, nyuma ya virus, nyuma ya bakteria, nyuma yake kuna pepo. Umesikia Kiswahili changu? Nyuma ya virus, nyuma ya bakteria au ambao wanasababisha magonjwa, nyuma yao hao kuna pepo. Kuna pepo aina mbili. Kwanza kuna pepo anaitwa pepo magonjwa, anayetengeneza magonjwa kwa watu. Alafu kuna aina ya pili ya pepo anaitwa pepo wa udhaifu, na yeye anatengeneza magonjwa kwa watu. Pepo wa udhaifu, mtu anakuwa dhaifu. Bwana asifiwe sana. Sasa kumekuwa na hali ngumu sana kwenye maisha ya Wakristo wengi kutokana na ukandamizwaji huo. Na saa nyingine pepo hao wanaweza wakakukandamiza kwa namna ambayo itakuwa sio rahisi kwako kujua unakandamizwa, mpaka ukutane na mtu wa rohoni ndio atakwambia, vinginevyo sio rahisi. Kwa mfano, unamsikia mtu anasema ningependa nimshukuru Mungu, sema karibu. Hata makanisa ya Pentekoste yamekuwa yakiwapa watu nafasi wa namna hiyo kushuhudia. Mtu anasimama anasema, jamani, haleluya, namshukuru Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yangu. Watu wanasema amen. Anasema yaani mimi tangu nimeanza kupata matatizo kwenye maisha yangu hakuna hata siku moja nimewahi kupata matatizo nikawa sina pesa. Wakati wote kila nikipata matatizo ninayo pesa ya kutatulia matatizo hayo. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nimshukuru Mungu. Kuna watu wanapata matatizo na hawana pesa ya kutatulia, lakini mimi Mungu hajaniacha. Yaani kila tatizo linapokuja lazima nina pesa ya kutatua. Haujawahi kusikia hiyo? Hapa kanisani kwetu ushuhuda kama huo haukubaliwi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Nauliza, unajua kwa nini? Ushuhuda wa namna hiyo unaonyesha wewe unayeshuhudia unakandamizwa, na unakandamizwa kwa akili. Kuna wenzio wanapata pesa na hawapati matatizo, ila wewe kila ukipata pesa unapata matatizo. Pesa kazi yake sio tu kutatulia matatizo. Pesa ina zaidi ya kazi hiyo. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Huyu mtu anashuhudia na kanisani wanapiga na makofi, anakandamizwa, hawezi kufanya maendeleo, na kifupi anasumbuliwa na roho ya umaskini. Umeona hiyo kwa mfano? Umeona hiyo? Sasa kwenye darasa langu tumeshaongea mambo mengi sana, lakini leo nataka kujikita kwenye uelewa, uelewe jinsi ambavyo giza linaweza likakushambulia na kukuharibia bila kuwa ndani ya mwili wako. Unaweza kuwa huna pepo ndani ya mwili wako, lakini Lakini una pepo kwenye mazingira yako. Umesikia Kiswahili? Yaani wakikuwekea mkono hakuna pepo anapanda. Ila pepo yuko kwenye maisha yako, kwenye mazingira yako, na anafanya kazi zile zile za uharibifu kwenye maisha yako. Takupa mifano ya Biblia michache michache uelewe. Kuna mtu anakandamizwa. Kwa mfano, ukisoma katika Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza hapo na kuendelea, utamkuta kuna mtu mmoja aliwahi kukaa kwenye birika miaka 38. Mnamjua wewe? Mnamjua huyo mtu? Huyo mtu alikaa pale akiwa ana malalamiko moyoni mwake, na malalamiko menyewe aliyafafanua pale Yesu Kristo alipomwambia, ungetaka kuwa mzima? Nakumbuka alisemaje? Alisema, mimi sina mtu wa kunitia wapi? Birikani. Ngoja niwaambie sentence very important. Kila mtu anahitaji mtu ili kuwa na vitu au kufanya kitu. Msimfikirie yule bwana alikuwa anaongea ujinga. Hata Yesu Kristo alihitaji mtu wa kumtambulisha ili apokelewe. Unajua hivyo? Piga kelele, kila mtu anahitaji mtu katika kila jambo. Hata kujua kazini kwetu kuna nafasi, lazima mimi ninayefanya kazi kwenye hiyo ofisi nije nikwambie wewe, na ikiwezekana nijitahidi kukusimamia wewe. Sasa nataka nikwambie kuna ukandamizwaji watu wa Mungu wanaupata kwa kukosa watu sahihi wanaosimama kwa ajili yao. Na ukisoma Biblia yako vizuri utagundua kuna watu sio tu watu, huwa wanaitwa milango. Yaani ni mtu lakini ni mlango. Sasa unajua kwenye maisha yako umewakosa watu ambao ni milango ya kukuingiza mahali ama kukutoa mahali. Kwa mfano Ibrahimu alikuwa ni mlango. Sisi wote tumeingizwa kwenye ufalme wa Mungu kupitia mlango wa nani? Yeah. Hata tunasema mimi ni mwana wa Ibrahimu bwana. Lango lile. Isaka lango. Yakobo lango. Unajua sasa shida inakuta wanakuchezea kila siku, unakutanaga na watu ambao sio milango. Lakini jambo lingine analolisema yule bwana, kuna tatizo lingine analigundua. Anasema unajua Yesu Kristo, mtihani ambao mimi niko nao ni kwamba kila ninapotaka kuingia maji yanapotibuliwa, yani namuona malaika, kusema ukweli namuona anaposhuka, namuona anapotibua maji, namuona, lakini inapofika zamu yangu tu kuna mtu mwingine anafanya nini? Ni mara ngapi unaona kabisa hii ni zamu yangu? Unajua kwenye maisha kuna fursa huwa zinajitokeza, zinaongea, zinakwambia kabisa safari hii ndio zamu yako, nafasi hii ndio nafasi yako, lakini ghafla unashangaa anaingia mtu mwingine. Mara ngapi imekupata hiyo? Kwani hapo lazima upagawe pepo? No. Unapata tu mtu mwingine kwenye nafasi yako. Muulize Esau. Esau, moja kati ya jambo lililomharibia ilikuwa kila inapofika zamu yake, nani anaenda? Nani anaenda? Yakobo. Kwenye mzaliwa wa kwanza nani yupo?
Kwenye baraka za baba yake nani yupo? Kwa hiyo kila siku Esau anakuja wa mwisho. Ilimchukua Esau kupata hasira kuhakikisha hakuna mtu anaenda mbele yake. Ndio akatoa tangazo, baba, nataka nikutangazie, siku nikikamata huyo mwanao ambaye amezoea kila siku kuwa mbele yangu, nataka niwatangazie baba na mama, mjue huyo mtoto wenu huyo, nikikamata naua. Hebu piga kelele, nikikamata huyo mtoto wenu mimi namuua. Nataka nikuulize, baada ya matamko haya ya Esau, uliwahi kusikia Yakobo akajitokeza tena kuchukua nafasi? Kuna hali haziwezi kuondoka mpaka uchukue hatua unazomaanisha kuzikataa. Hii kama unanielewa? Na wewe ukafikiri uko sawa sawa. Kwa hiyo hiyo, kwa mfano nimekupa Mwanzo, angalia hiyo Mwanzo, utaiandika maandiko, nataka nikupe Mwanzo 27:18 mpaka 33. Alafu Mwanzo 26:31 hadi 32. Utaona huyo nimekupa mfano wake Esau. Nataka kuonyesha. Umeona hiyo aina ya kukandamizwa? Umeiona hiyo? Kuna watu ambao kupata namna hiyo. Mkono juu unapokaribia. Yaani unaona huyu mteja anakuja kwangu, aje anaulizia vitu mpaka kila kitu, anainua macho, anaona kuna biashara hapo pembeni, anaenda ananunua. Alafu ananunua hela nyingi kweli, wakati alianza na wewe. Umeona aina ya ngapi hiyo? Nataka kanisani hapa mpate watu ambao yule Bwana katika Yohana 5 alikuwa anawataka watu ambao ni milango, wawaongoze kwenye mafanikio, wawaongoze kwenye biashara inayolipa, wawaongoze eneo kazi ipo, wawaongoze eneo unaweza nunua, wakuongoze eneo unaweza jenga. Ninaagiza watu hao waje kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama unasema amina kutoka moyoni, wewe ndio unaongea na wewe. Kama unamaanisha, wewe ndio unaongea na wewe. Kama unamaanisha, wewe ndio unaongea na wewe. Watu ambao ni milango waje kwa ajili ya maisha yako, wakuonyeshe, wakutambulishe, wakuingize kwenye hizo baraka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema fire! Hiyo imeenda hiyo. Umegundua aina ngapi hizo za ukandamizwa za ajabu ajabu? Ngapi? Ngapi? Nauliza ngapi? Ya kwanza, aina ni tatu ama mbili sasa. Ya kwanza, huna mtu. Tunasikia hata watu wanasema, mimi bwana ningeweza kuomba kazi lakini sina refa. Hamja kusikia hicho Kiswahili? Mimi sina refa bwana, ningekuwa na refa. Yaani anakwambia sina mtu wa kunitia pale. Sawa? Mbili, kila jambo lako linataka kukaa sawa, kuna kitu kinajitokeza mbele kinaondoa ama kinachukua. Sawa? Twende kazi. Tatu, aina ya tatu. Aina ya tatu ya ukandamizwaji ni pale unapofanya iwe ni mipango yako ama ni malengo yako ama ni kazi zako kwa bidii na furaha kubwa, ukiwa na matarajio makubwa utakapokamilisha unachokifanya. Umesikia sentensi hiyo? Unapofanya mpango wako ama malengo yako ama kazi yako, unaifanya kwa bidii sana, kwa sababu una matarajio makubwa sana Itakapokamilika. Yaani unaamini ikikamilika maisha yako yamebadilika, ikikamilika maisha yako yamekuwa huru. Wakati mwingine unakuwa na mpango na mpaka unasema hadi unauombea mpango, si ndio? Kwamba yaani huu mpango ukikamilika huu. Na saa ingine unaweza ukauhangaikia na kuuvumilia kwa miaka mingi kwa sababu ya matarajio ulionayo, lakini mwisho wa siku ukapata matokeo usiyoyatarajia, alafu yaliyo dhaifu. Utaona hiyo katika Mwanzo 28. Yakobo alipoondoka, wamegombana na kaka yake, akakimbilia kwa mjomba wake. Alipofika kule, mjomba akasema, usikae hapa na kufanya kazi zako bure, ni vizuri tukubaliane, wewe ni mjomba wangu, mimi nina mabinti wawili wazuri hapa, niko nina Lea na niko nina Raheli, unaweza ukafanya kazi nikakupa mmoja wapo. Yakobo wakakubaliana na mjomba wake atafanya kazi kwa miaka mingapi? 7. Atampata nani? Raheli. Biblia inasema kwa jinsi ambavyo Yakobo alikuwa ana matarajio na kwa jinsi alivyompenda Raheli, kwake miaka 7 ilikuwa kama siku moja tu. Lakini ilipofika mwaka wa 7 wa kumchukua nani? Alipewa. Na wauliza alipewa? Akasema anko, nipe binti yangu nichukue. Anko akasema usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Huwezi kumchukua kimya kimya, lazima mimi hapa mwenyeji tufanye sherehe. Ikapigwa sherehe, wakaitwa watu. Wakaitwa watu pale Tabora na Shinyanga, wanakuambia wakaitwa wananzengo kuja kusherehekea. Ikapigwa sherehe kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Usiku. Sherehe mpaka usiku. Kuna nini hapa? Kuna mtu anatafutwa hapo. Ulipofika usiku, wakaenda wakamchukua Lea, wakampeleka kwa yule bwana, mkeo bwana ndio huyu. Akawekwa chumbani kwake. Jamaa anatoka anawashukuru wananzengo, asanteni sana, na washukuru kwa kuja kwenu. Anajua ndani kati ya bibi harusi anaitwa nani? Bwana asubuhi alipoamka anafungua shuka hivi, anaangalia aliyekuwa naye pale. Ana Biblia inasema Lea alikuwa mdhaifu wa macho. Moja kati ya tatizo ambalo Lea alikuwa nalo. Kwa hiyo akampata Lea sio aliyekamilika, Lea aliye dhaifu. Unaweza ukawa na matarajio makubwa, na watu wengi wamevunjika moyo kwa mchezo huo. Yaani anafanya jambo akiwa anatarajia mambo makubwa, lakini mwisho wa siku jambo likikamilika halikamiliki kama matarajio yake. Na ndio maana saa nyingine kuna watu wao wanaamua asifanye kitu tena. Kwa nini? Alivunjika moyo alipofanya kwa matarajio na hayakuja kama alivyotarajia. Huko hapa akatoka Yakobo akasema, anko, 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 nimefanya ubaya gani mimi mpaka umenitenda haya? Kwa taarifa yako, kila unapopata mambo usiyoyatarajia, nyuma yako yuko mjomba wako, mtu anayekujua. Umeelewa shule? Nyuma yuko anko anayehakikisha hupati sawasawa na matarajio ulionayo. Na unajua kilichompata Yakobo? Kwa sababu alipata kitu asichokitarajia. Anko akasema, kama utaona kwamba nimetenda vibaya, huku kwetu desturi yetu ni kwamba mkubwa huwa Anachukuliwa kwanza kabla ya mbona hakumwambia mwanzo? Kuna watu hawakuambii mwanzoni, jambo likikamilika wanakuletea maelezo ambayo hawakukwambia mwanzoni, kwa kusudi la kuonyesha namna gani wamekukwamisha. Umeona kuna vyuo Tanzania hapa watu walikuwa wanaenda kusoma vyuo hivyo na wanalipa ada, wanakaa na hosteli. Umeelewa? Yaani wako mwaka wa tatu wanakaribia kuhitimu kama miezi mitatu, wanakuja watu wa Wizara ya Elimu wanasema hiki chuo hakijasajiliwa. Kwanza hiyo kitu mmekuisikia nyinyi. Na wameweka karibu mamilioni ya pesa na walikuwa na matarajio ya kuhitimu na kutumia hivyo vyeti. Wanaambia hiki chuo kwenye mfumo wetu kwanza hakipo. Umesikia hicho kitu? Ndio maana siku hizi kwenye matangazo ya vyuo utasikia namba ya usajili wa chuo ni NECTA ngapi ngapi, ili kujua kimesajiliwa. Sasa nikuonyeshe, umewahi kuona kundi la wanafunzi wale wote na familia zao na pesa zao, jinsi ambavyo wanasumbuliwa na nguvu za giza. Wanakuja kuambiwa mwishoni, na wanaambiwa pesa hazirudi. Kama desi. Unajua desi? Wakati wa desi iliwapasua watu waliuza hadi magari yao wakapeleka desi. Bwana desi, watu wakaanza kwa unaweka unavuna, unapanda na kuvuna, eh? Unapanda na kuvuna. Watu walizimia. Kuna watu walifilisika. Kuna watu yani mpaka leo maisha hayajawahi kurudi. Unajua kuna watu kupanda na kuvuna, watu wakapanda na kuvuna, wakapanda na kuvuna, wakapanda. Siku walipoweka mzigo wa maana, serikali ikaja fungua mabenki na hela zinatoka kwenye mabenki yanayolipa kodi zinaenda kwenye makanisa. Kamata viongozi wa desi pia ndani, kusanya hela zote, ziliwahi kurudi. Sasa unaelewa hizo hali zilizompata Yakobo. Yakobo ilimlazimu aanze upya. Jaribu kuwaza, unafanya kitu kwa miaka 7 na hakileti matarajio yako. Umepoteza muda kiasi gani? Alafu unaambiwa sasa hivi unaweza kuanza upya. Kuna Wakristo kila mara wanaanza upya, kila mara, kila mara. Baada ya muda unakuta ameanza upya, haumi popote, ni mzima, lakini kila mara leo anauza kuku, baada ya muda ameanza upya. Safari hii anauza mitumba. Umeona mambo haya? Ukiona hivyo nyuma yako yuko nani? Anko. Yuko anko. Sasa anko anaweza kuwa mtu, anko anaweza kuwa pepo, anko anaweza kuwa mchawi. Kwa sentensi ifuatayo, watu duniani kote huwa hawaharibikiwi bila kuwa na mtu nyuma. Usije ukadanganyika. Hakuna kitu kinatokea bila sababu. Umesikia eti mtu amekufa, jamani, marehemu amefariki. Watu wanauliza kwa sababu gani marehemu amefariki? Wanasema amefariki marehemu bila sababu, amefariki tu kwa starehe zake. Umesikia? Eh? Ukienda kwenye mazishi watakusomea hadi sababu iliyomfanya marehemu. Ni vidonda vya tumbo, ni pressure, ni sukari, kukuonyesha watu huwa hawawezi kufa bila sababu. Kama watu hawawezi kufa bila sababu, watu huwa hawawezi kuharibikiwa bila sababu.
Huwa hawaharibikiwi bila sababu. Toa sauti. Unajua hivyo eh? Yeah. Huwezi kuharibikiwa bila sababu. Unaweza kuwa lazima labda uijui tu, ila ipo. Kwa umeona watu kila anafanya jambo alitokei, anaanza upya, anafanya kitu akitokei, anaanza upya. Kuna sababu, itafute uijue. Yakobo alipolalamika, jamani, mbona mmenifanyia hivi? Alitoa sababu akupewa? Alipewa. Huku kwetu haolewi mdogo kabla ya mkubwa, lazima kwanza mkubwa. Sasa kama sio chaguo langu, sasa ndio itakuwa hivyo. Chukua mkubwa alafu baadaye fuata mdogo. Na unajua yule mkubwa aliolewa hakupendwa, ilibidi Mungu aingilie kati ili kubalance, kwa sababu huwezi kukipenda kitu ambacho hujakitarajia, si ndio? Wangapi hapa mnapenda vitu ambavyo hamjavitarajia? Kwamba baba yako akakutia kingi, atakutreat vibaya huyu mtu, ngoja nimfunge huyu ampendaye, nikufungue wewe uzae watoto wazuri, huyu achelewe kidogo. Balance ikaja kwamba anaonekana ana matatizo lakini ana watoto, anaonekana mrembo lakini ikabalance kidogo. Na mimi nataka Mungu aingilie kati, abalance hiyo hali yako. Nasema balance hiyo hali yako. Nasema balance hiyo hali yako. Sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliye nyuma ya hali yangu leo anaanguka, leo anaanguka, leo anaanguka kwa damu ya Yesu. Unaweza kuelewa? Sasa kuna mavitu yanajitokeza ambayo yanawaumiza watu wa Mungu, yako namna hiyo, yako namna hiyo. Hawajakuzuia akili ya kutia mipango unayo, wamekuzuia mipango hiyo kuja kuwa kwenye uhalisia. Yaani mipango kuitia unayo, ila uwezo wa mipango kuifanya iwe halisi ndio wamekuzuia akili hiyo. Juhudi unazo, weka juhudi zako, fanya mambo yako, ila wamezuia juhudi hizo kukupa matokeo. Kwa hiyo unaona mtu ana nguvu, mtu anajituma, mtu anatembea, umeelewa? Kama yule kaka alikuja juzi kati anaitwa Ali, alitoka Mkuranga kwa miguu mpaka hapa kanisani, anatembea kuja hapa na anatembea kurudi, anatafuta kazi kila mahali. Anakwambia nilikuwa nikifika kwa mtu ambaye nimemfikiria kuzungumza naye, namkuta na ananiuliza kabisa, Ali, nini kimekuleta hapa kwangu? Una shida yoyote? Ali anasema sina shida yoyote, nimekuja kukusalimia. Anakwambia tukiachana naye moyo unaniuma, kwa nini sijamwambia? Na ameniuliza. Na anasema wale watu wanaowafuata wanamlazimisha kabisa kumwambia, ama unaona aibu, ama unaona aibu kuniambia nini kimekuleta? Basi kama unaona aibu, chukua kalamu na karatasi niandikie, nijue kilichokuleta. Ali anasema nimekukumbuka, nimekuja kukusalimia. Lakini kutoka Mkuranga mpaka Kivule amekuja kumweleza mtu huyo shida yake, akiwa anaamini atamsaidia, lakini anapomwona hana huo ujasiri. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi tumekupata hali ya namna hiyo? Unapata tu wazo fulani, naona anaweza asinielewe, yaani kutoka kote kule mpaka amefika pale asikuelewe, asikuelewe, umweleze. Unajitia tu kujiongeza, naona ana mambo mengi unayajua wewe, unaonewa wewe. Ali nilipomwekea mkono, pepo akapanda, pepo makata anaitwa pepo yule alipopanda akasema, mchungaji, Mwambie kuhusu Ali. Kasema niambie. Kaniambia pepo, mimi nimetumwa kwanza kuhakikisha Ali anaharibikiwa kila anapoamka asubuhi na kuliona jua mpaka ambapo jua linazama. Likizama jua, Ali anatakiwa awe huru. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni wakati Ali akiamka na kuona jua, ndio napoanza kumharibia. Jua likizama, na achana na Ali, narudi makaburini. Ndio kazi yangu. Nasema kwa nini unafanya hivyo? Nasema jua likitokeza ndio wakati wa kutafuta pesa na kufanya kazi. Kwa mimi nahakikisha anazurura Dar es Salaam hii yote bila kumwambia mtu yoyote anataka kazi, bila kueleza shida yake kwa mtu yoyote. Alafu jua likianza kuzama, naondoka kwa Ali, narudi makaburini. Nimetumwa kufanya hivyo. Jaribu kuwaza. Kuna mambo mnashindwa kuyasema, mnafikiri mmepata hekima ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kumbe una kanda. Na mimi nimekuja kuuliza, nani anakukandamiza? Kuna watu wanakandamizwa, yaani uwezo wa kupewa mtaji wa biashara sio tatizo, sio tatizo kabisa. Anaweza kupewa pesa yoyote ya biashara anayoitaka, anaweza kupewa, lakini kufanya biashara iendelee ndio kuna tatizo. Mungu analeta kitu. Kuna mwingine uwezo wa kufanya biashara iendelee sio tatizo, lakini uwezo wa kupata mtaji wa hiyo biashara ndio tatizo. Mungu analeta kitu. Umeona ukandamizaji ulioenda shule, huugui.